Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumuadhimisha mtume, na suala la kumuadhimisha mtume ni la asli. Sisi sio wa mwanzo, bali ni mafundisho tunayoyapata ndani ya Qur'ani tukufu. Jibril alayhi salam alipoteremka kwa mtume wetu Muhammad na Suratul Inshirah, na ndani yake kuna kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia utajo wako. Kafu hii ni khitabu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril alayhi salamu alimuuliza mtume, atadri ya Muhammadun kaifa rafa'a Allahu dhikrak, je, unajua ewe Muhammad ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua utajo wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Jibril alayhi salamu akamwambia mtume, innahu yaqul la udhkaru illa dhukirta ma'i, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sitajwi mimi Allah isipokuwa wewe Muhammadi utatajwa pamoja na mimi. Hakadha rafaa Allahu dhikra nabii sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameunyanyua na akaukuza utajo wa mtume wetu Muhammad. Lakini kama hilo halitoshi, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Fala naqulu ashhadu an la ilaha illa Allah fi salatina illa wa ba'daha naqulu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hatusemi katika swala zetu ashhadu an la ilaha illa Allah, iwe ni katika tashahudul awwal au tashahudul akhir, isipokuwa baada yake lazima tuseme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hakadha rafaa Allahu dhikra nabii sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua na akaukuza utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama hilo halitoshi, wanusallimu alayhi bikafi alkhitab, Tunamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zetu, tena kwa kutumia kaful khitab. Na watu wa lugha wanasema wala yukhatabu illa man ya'ti minhu alkhitab, na hahutubiwi isipokuwa yule mtu ambaye inakuja kutokana na yeye khitabu. Yule mtu ambaye inakuja kutokana na yeye khitabu ni yule ambaye yuko nasba ainaika, mbele ya macho yako unamuona hivyo. Na hivyo ndivyo tunavyofanya katika swala zetu. Tunasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele ya macho yetu, na ndivyo ilivyo. Sasa wewe mwenyewe hapa ulipofanya tathmini, kuna salawatu ngapi na kuna salamu ngapi toka hadhara hii imefunguliwa tukimtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Oya nyie jamaa, tulieni hapo chini, mnanitikisia kamera nyie.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam, hakuna yoyote anayenisalimia atakayenitolea salamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanirudishia roho yangu mpaka na mimi nimrejeshee salamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhara hii kwa salamu tulizomtolea ameturejeshea. Na salamu ni neno la amani. Hii inamaanisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutakia amani. Hakadha rafaa Allahu dhikra nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja na akaunyanyua utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, inda kulli adhan, unapofika muda wa adhana, kila anapotaka kuadhini muadhin yashhadu lillahi bilwahdaniya wa lirasulihi birrisala, anatangaza na kushuhudia upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia anaitangaza risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa mnamsikia muadhin akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ba'daha yaqul ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yashhadu lillahi bilwahdaniya wa lirasulihi birrisala. Hakadha rafaa Allahu dhikra nabii sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua na akaukuza utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana mmoja katika wasemaji akasema agharru alayhi linnubuwati khatamu min Allahi maimunu yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudu wa hadha Muhammadu. Walipozisoma sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume waliotangulia katika vitabu vilivyotangulia walimuonea ghera Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuta anna Allah subhanahu wa ta'ala dhamma ismahu ma'a ismi nabi, kalichanganya jina lake pamoja na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha qala fil khamsi almuadhdhin ashhadu, pale muadhini mara tano anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na kama hilo halitoshi, washaka lahu min ismihi liyujillahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamnyambulia akamgawia kutoka kwenye jina lake ili amtukuze. Fadhul arshi mahmud, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye arshi tukufu ni mwenye kusifiwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu Muhammad naye pia ni mwenye kusifiwa.
Utaona jina hili lina tadhif katika mim. Wafasiri wanasema yuhmadu aktharu mimma yuhmadu ghairuhu min albashar. Mtume anasifiwa sana kuliko anavyoweza kusifiwa yoyote miongoni mwa viumbe. Lakini daraja hii Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka iwe siri. Yeye mwenyewe Allah kaitangaza, lakini pia akamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye daraja hii aitangaze ili umma wake wajue nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi sahihi akasema, ana sayyidu waladi Adama yauma alqiyama, mimi ndiyo nitakayekuwa bosi wa watoto wa Adam siku ya Kiyama. Wa awwalu man yanshaqu anhu alqabru, na mimi ndiye nitakayekuwa wa kwanza kufufuliwa. Wa awwalu shafi'i wa awwalu mushafa, na mimi ndiyo nitakayekuwa wa kwanza kuwaombea watu shifaa, na mimi ndiye nitakayekuwa wa mwanzo kukubaliwa shifaa. Imamu Nawawi rahimahullah alipokuwa akitafsiri hadithi hii alisema, lam yakul dhalika tafahuran, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyasema maneno haya kwa kujifaharisha, walakin amru min rabbih, lakini hii ilikuwa ni amri kutoka kwa Mola wake. Min qubaili albalaghi alladhi amarahu Allah subhanahu wa ta'ala an yuballigha ummatahu, ilikuwa ni katika upande wa kufikisha ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aufikishie umati wake. Falau lam yakul lahum dhalika, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingewaambia hivyo, kana kad akhfa amran amarahu Allah subhanahu wa ta'ala, angekuwa Mtume ameficha amri aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aufikishie umati wake. Kwa tunapokusanyika kama hivi tukamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukausoma mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamuweka Mtume katika nafasi yake aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo kubwa sana, na siku zote nimekuwa nikisema mkusanyiko kama huu minal a'mali saliha, ni katika matendo mema allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo yafaa Muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matendo haya. Na kama una jambo lako, una tatizo lako, ndipo mahala pa kunyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutatulia shida yako kupitia mkusanyiko huu. Kwa haya machache tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.